Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka waandishi wa habari kushirikiana kwa pamoja katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji ili kutokomeza tatizo hilo nchini. Ameyasema hayo wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari pamoja na wahariri kutoka vituo mbalimbali vya habari nchini katika kutimiza siku 100 za uongozi wake huko Ikulu mjini Zanzibar.
Ni matumaini yangu kama kundi kubwa muhimu la waandishi wa habari mtatusaidia katika vita hii. Hii vita sio ndogo. Vita hii ni kubwa. Na vita hii ni ngumu, wala sio nyepesi sana. Lakini sote tukiwa kitu kimoja katika mapambano haya, sina shaka tutaishinda. Na hizi hatua tulizozichukua, kwanza hii mahakama maalum ili tusicheleweshe kesi. Lakini la pili la kuondosha dhamana kwa wanaofanya makosa haya, wataanza tu kupata habari ambayo inakuja. Kwa hiyo mtu akikamatwa na hili anakwenda ndani, hatoki mpaka kesi ishe. Manake sasa hivi wako wanaodhalilisha watu wako mitaani, wanaendelea kufanya hivyo. Hii lazima tupambane naye.
Na amelitaka jeshi la polisi, Wizara ya Afya pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuhakikisha kuwa kesi za udhalilishaji zinaendeshwa kwa haraka mahakamani.
Nilifanya mkutano na wadau. Nilikutana nao kwa kuwasikiliza nini hasa changamoto. Na tuliwaleta wote kuanzia jamii yenyewe, lakini vile vile kuanzia vyombo vyetu vya uchunguzi, polisi, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka pamoja na mahakama. Tukakubaliana kabisa kwamba iko haja ya wadau wote kufanya kazi ya ziada katika kukabiliana na changamoto hii. Hili tatizo limekuwa kubwa, hatuwezi kufumbia macho. Nataka niseme kwamba tumeimarisha uchunguzi. Nimewataka polisi, nimetaka Wizara ya Afya, vile vituo vya uchunguzi vifanye kazi ya ziada. Lakini vile vile tumemtaka mkurugenzi wa mashtaka kuhakikisha kwamba kesi zinakwenda mahakamani kwa haraka.
Sambamba na hayo, Dr. Mwinyi amemtaka Jaji Mkuu kuanzisha mahakama maalum ya udhalilishaji ili kuhakikisha makosa ya udhalilishaji yanakosa dhamana hadi pale kesi itakapokamilika.
Tumekubaliana na jana kwenye siku ya sheria imetangazwa rasmi kwamba tunaanzisha mahakama maalum ya udhalilishaji. Hivi karibuni tunakwenda kwenye Baraza la Wawakilishi, nako nimeagiza serikali ipeleke mapendekezo ya kubadilisha sheria ile ili makosa ya udhalilishaji yasiwe na dhamana. Kwa hatua hizi, jambo hili tutaweza kupambana nalo. Sina shaka yoyote kwamba elimu inahitajika kwa sababu tatizo la maadili ni kubwa katika jamii yetu. Viongozi wa dini, wanaharakati, wote tutafanya nao kazi kwa pamoja, lakini taasisi zilizokuwa chini ya serikali tutazisukuma sana ili kuondoa tatizo hili.
Khadija Juma, Warha TV.